Nina miaka 5 bila mahusiano rasmi, ni maneno ya Ommy Dimpoz, ambapo mwanamuziki wa Bongo Flava Omari Nyembo almaarufu kama Ommy Dimpoz ameanza kuwatia wasiwasi watu kibao hapa mjini wakioja mbona mwamba hajawahi kuonekana na mwanamke, yani mpenzi yoyote toka aanze kufahamika hapa nchini. Kwa upande wangu nipo tofauti kidogo. Nakumbuka miaka ya nyuma kidogo Ommy Dimpoz aliwahi kuhusishwa kuwa na mahusiano na mastaa mbalimbali kama Sepetu, yani Wema Sepetu na wengine wengi, na mara ya mwisho ni mwaka 2020 Ommy Dimpoz alitoa taarifa kuwa yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na marehemu Maya Mia, yani Maja Jaska, lakini mahusiano yao yalidumu kutokana na Maya kukumbana na kifo. Siku hizi mwamba amekuwa mtu wa gusa achia twende kwao, si kama mnavyofikiria. Ni maneno ambayo yametoka kwenye vyanzo vyangu vya ndani vinadai kwamba Ommy Dimpoz toka alivyoingia kwenye mahusiano hayo mwaka 2020 siku hizi amekuwa ni yule ambaye anapiga alafu anaondoka. Hivyo kwa maelezo yake ni kwamba mwamba ana miaka 5 hajaingia kwenye mahusiano rasmi, na yeye mwenyewe aliweza kuweka wazi kwamba kwa sasa hana mahusiano yoyote, ila anapata mpenzi ambaye anamfariji kwa siku moja basi anaondoka. Ila wengi wakiwa wanadai kwamba mbona hawajamuona kwa siku za hivi karibuni akiwa na mwanamke, huku ikielezwa kwamba kwa sasa amejipata, ana pesa nyingi sana kutokana na makampuni anayofanyia kazi. Lakini inaelezwa kwamba vyanzo vya ndani inadai kwamba mwamba huyo toka alivyoachana mpenzi wake mwaka 2020 aliamua kubaki yeye kama yeye, kutokuingia rasmi kwenye mahusiano, na hivyo anachokifanya ni anagusa, anaachia, anaachia wengine na anaendelea na mambo mengine. Hivyo sio rahisi kuweza kumuona akiwa na mpenzi kwa kuwa mpaka sasa hana mpenzi rasmi ambaye anatambulika.